Kaka, leo ndio ile siku nilikwambia nitakutembeza kidogo angalie mazingira.
Naam. Okay, sawa mdogo wangu. Jambo la heri, nashukuru. Ila unanikosea mdogo wangu. Unaposema kwamba nitazame mazingira sijui niangalie. Umesahau hali yangu.
Ah, da. Pole sana kaka yangu, nilikuwa nimejisahau, nisamehe tu bure.
Sawa, usijali, twende.
Haya. Sasa kaka, umefika pale unapakumbuka ile siku wakati unakuja hapa na mimi tunacheza, tunafurahi, unanigonga kipindi nilikuwa mdogo, unanibeba, unanileta hapa. Unaikumbuka hiyo siku?
Siku ni nyingi, sijui unazungumzia siku ipi.
God have mercy upon us.
Na unakumbuka ni mara nyingi sana nilikuwa napenda kutembea na wewe. Sasa sijui unazungumzia maeneo gani hapa.
Maeneo yani yale ambayo kulikuwa kuna ile nyumba ya zamani ilikuwaga haijawekezwa hata bati, yani ni ile ile kama ilivyo, iko vile vile. Unaikumbuka?
Wabongo nao. Ndio maana mimi kila siku nasema nitahamaga nchi. Yaani mtu anajenga nyumba anatelekeza miaka.
Allah! Allah! Allah!
너만 보고 너만 사랑하는 나를 봐줘.
Unaona sasa kaka? Wale vijana natakiwa tuongezee kulingana na majukumu yaliyozidi kuongezeka sasa hivi, natakiwa tuifanye kazi iende haraka, ili tuimalize kwa haraka sana zaidi. Sawa.
Hiyo ni kweli, sababu wamezidiwa na majukumu.
Hey.
Inabidi tuwaongezee vijana wengine ili kazi iende kwa haraka.
Kabisa, ili tufanye kazi kwa haraka, tuimalize, tuendelee na majukumu mengine. Kuna vitu vingine inatakiwa tuongezee. Tukishachukua yale material, sawa, tukaleta tukaongezea, sawa, tukaleta na vijana kama watatu, sawa, ili kazi tuifanye ishe haraka kwa mapema.
God have mercy upon us.
Ndio, ni kweli.
Hey, sasa kuna vitu vingine natakiwa tukishamaliza tu hapo tufuate ile mashine, sawa. Tukishafuata ile mashine tutakuja tuongezee pale, sawa, tulete vitu vingine, sawa. Tukishakamilisha, sawa, tutaona kazi yetu imeenda sawa, ili na ile biashara ile nyingine ile, sawa,
Ndio.
yule dada inamfaa, sawa.
Yule dada bonge yule. Sawa sawa sawa.
Yule bonge tukishamleta pale tukamweke, inamfaa yeye kukaa pale
Na yupo makini sana.
kabisa, sawa, kwa sababu kuna vitu vingine, sawa, tukishamwekea pale, sawa, itakuwa ni kazi rahisi kwetu kutuendeshea ili tupunguze mizigo, sawa.
Yaani hapo nakuunga mkono 100%.
Basi inatakiwa twende basi tukawaangalia wale vijana tuwape kazi.
Bila shaka twende.
Tunaweza tukaongozana,
Haina neno.
basi twende.
Twende. Huyu si CASTORI.
Mbona kama siamini vile.
Amazing.
Anko CASTORI.
Ah, shikamoo anko.
Marhaba anko, ujambo?
Sijambo, habari zenu?
Salama, habari za nyumbani?
Salama anko.
Ni nzuri kabisa.
I say mnanitia katika mashakani anko.
Kwani kina nani wako mbele yangu wote niko nao?
Umewasahau kaka, hawa ni kina anko.
Oh, kumbe.
Shida ni nini kilichokukuta anko wa CASTORI?
Anko Munju.
Ndiyo anko.
Nimefurahi kusikia sauti yako.
Asante sana. Na mimi pia nimeshukuru sana kukuona kulingana na hali ulionayo, lakini sielewi kama vile sijui ni kweli au ni ule utani wako unaofanyaga wa kila siku.
Unajua hata siamini macho yangu. Serious, macho yake huyu. Kabisa.
Hii ni serious kwa kweli.
Imekuwaje anko mpaka umekuwa kwenye hali hii?
Anko zangu.
Ndio.
Awali ya wote nishukuru kwanza kusema kwamba nimefurahi sana kusikia sauti zenu, ila kiukweli mimi kuna jambo lilinikuta huko nilipoenda katika utafutaji wangu. Kipindi kile niliwaga naenda Dar es Salaam kutafuta maisha, yapo yaliyonikuta. Naweza kusema nilijitakia, lakini ni story ndefu sana. Mimi nadhani kama siku nyingine ikitokea tukaonana, Naweza nikaelezea ilikuwaje mpaka hali hii ya leo mimi sioni. Sawa ndugu zangu.
Ndiyo.
Ni sawa.
Lakini kaka, unaonaje tukimchukua anko tukampeleka nyumbani tukakaa naye ili atuelezee tujue namna ya kumsaidia?
Naam. Sababu akiwa kwenye hii hali sioni kama iko sawa kukaa peke yake pamoja na mdogo wake. Anampa kazi mdogo wake.
Anko Castori, mimi nilikuwa nakuomba ndugu yangu, sawa?
Naam.
Tuongozane twende nyumbani, sawa? Ili tujue namna ya kukusaidia, tukupe msaada, sawa, kukusaidia katika hali hii. Sijapendezwa kukuona katika hali hii.
Munju,
Anko,
mimi nadhani tutaonana, sawa? Mimi naweza nikaenda, ila awali ya wote, sawa?
Hii imeenda.
Anko.
Hii imeenda kabisa.
niko hapa.
Haya, nikumbatie bwana.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Lakini kaka, wewe unalikubalia hili kwamba sisi tumwache aende eti tuje tu, au aje yeye au tukutane naye tena siku nyingine?
Naam. Ila kukutana mimi sijaliafiki. Kama kuna sehemu walikuwa wanaenda na mdogo wake, waende, alafu baadaye mdogo wake atamleta pale nyumbani.
Ndio.
Ah, sawa sawa.
Eti anko.
Sawa anko, hamna shida, mimi nitamleta.
Basi anko, mimi nawatakia mtembeze huyu kakako, sawa?
Sawa. Sawa.
Lakini umlete nyumbani, sawa?
Haya anko, nitahakikisha nimemleta.
Sisi ni anko zako, sawa?
Najua hiyo.
Anko Castori
Naam. Naam, naam.
atakuleta mdogo wako nyumbani, sawa?
Sawa sawa. Mimi nashukuru hapo, msisikitike sana.
Asante.
Ah.
Ila mbali tutahakikisha hali yako inakaa katika uimara.
Sawa, nawategemea sana.
Haya anko.
Ah.
Basi endelea kumfanyisha mazoezi na kumtembeza tembeza mlipokuwa mnaelekea, bali ngoja na sisi tunaelekea huko.
Haya anko, sawa.
Kwa makini kwenye matembezi yenu.
Haya anko. Basi tutakutana, nitamleta nyumbani.
Basi sawa.
Haya. Haya.
Matembezi mema.
Sasa kaka, hapa ni kwa Aunti Mariamu.
Oh, sawa, kama vipi tukamsalimie?
Sawa, twende. Shikamoo aunti.
Marahaba, karibuni. Karibuni jamani. We.
Asante aunti.
Ah, jamani, mjomba mtoto wa kakangu jamani. Karibu. Na wewe hivi?
Shangazi, kwanza shikamoo.
Marahaba. Na hii fimbo nini kulikoni?
Shangazi, sio kama tunakujizia. Mimi mwanao sioni. Hapa nilipo mimi ni kipofu.
Ha?
Ndio hivyo.
Kipofu? Kipofu ulianza kuwa lini kipofu? Wakati toka mwaka jana ulikuwepo hapo ulikuwa ni mzima. Mungu wangu. Hakika wanasema kama hujafa hujaumbika. Castori, leo wewe umekuwa kipofu mwanangu kweli?
Usilie shangazi, mambo ya kawaida. Unajua hapa duniani kuna mambo mengi sana. Na ni historia ndefu. Mimi nafurahi tu kusikia sauti yako. Japo nyumbani sijui mazingira yamekuwaje. Angalau hata ungenikumbatia shangazi ili nikaendelea na mzunguko zunguko. Nikatembea tembea nyoshe miguu, sinaelewa tena.
Sawa mtoto wa kakaangu, haina shida mwanangu. Nenda tu salama, wafikishe salama nyumbani.
Sawa shangazi.
Sawa shangazi, nitaenda ila usiseme neno salama shangazi.
Ila tutakuja
Mimi sio marehemu, hiyo ya kawaida tu. Sawa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Pole kaka, kaka.
God have mercy upon us.
Pole si.
Ndugu wangu utaniua baba.
Pole kaka. Sikua. Ah, pole kaka basi. Hebu twende basi.
Ah, usijali. Ah, sawa ndugu yangu.
Ah, kaka wewe nawe. Au umemsahau wewe ni kipofu?
Si ndo niongoze sasa?
Eh, tugeukie huku twende basi.
Mazingira ambayo yalikuwaga na migomba migomba barabarani, tunapita barabara ndogo hivi afu kuna mji na geti hapa pembeni. Unapakumbuka?
Ah, napakumbuka.
Sasa ndo hapo.
Ah, sawa twende.
Ah, twende. Ah, shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Poa.
Kulikoni, vipi tena ndugu yangu?
Ndo hali unavyoiona hivi.
Ah, CASTORY.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi, nani?
Vaneli hapa.
Vaneli? Ah, ni wewe ndugu yangu.
Mimi ni kweli au comedy comedy Tunasoma nini?
Nitakosana na wewe kumbavu.
Si rafiki yangu. Sikufuru Mungu.
Wewe dunia tembea yaone. Chanzo cha yote ni nini?
Kaka. Ni story ndefu. Mimi nadhani siku nyingine tukikutana nitakuelezea.
Story ndefu. Unanitisha.
Kawaida tu ndugu yangu. Unajua tena duniani mambo mengi.
Ulikula cha mtu nini?
Hapana. Sasa tuzunguke.
basi Hamna noma. Nitakuja nyumbani pale nitakutembelea. Sio mbaya.
Sawa, usikonde.
Hamna shida. Kwa makini bana.
Haya brother, ngoja si twende.
Ashakula vya watu.
Hamna.
Maana mjua kipindi anasoma alikuwa na mkono. Mdokozi mdokozi. Basi sawa.
Haya brother.
Babu karibuni.
No.
Umefika lini babu? Mbona huyu mmekuja naye ametokea wapi babu? Umempataje huyo?
Babu, ni story ndefu sana. Labda kwa yeye anavyojua anaweza akawahadisia.
Mume wangu.
Naam.
Umezeeka hata akili haipo.
Akili ninayo.
Na akili unapo umezeeka hata hujui hata hujitambui.
Mimi nakuuliza wewe mjukuu wako amekuja lini?
Wajukuu wangu hujui kwamba aliletwa na Jose.
Blood of Jesus. Blood of Jesus, see my head, they go inside this place.
Jose ndio akamleta huyo.
This guy they give me linear cup. See,
Jose akamleta maana umezeeka zaidi.
I don't try, I don't come back down. Not oh boy, this baba
Baba, huyu mtoto amekataa hataki kuoa. Tutafanyaje huyu mtoto aoe?
Ni kweli nimekumbuka. Baba, hichi kikao, lengo la hichi kikao ilikuwa kwamba tujadili kwamba huyu mjukuu wako hataoa lini, sababu umri wake unaenda.
Go and ask your grandfather.
Unajua hata mwanangu mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nimeshachoka. Yaani chakula kila siku napika nampa. Aoe jamani, angalau hata awe na mwenza wa kumsaidia hata kumfulia nguo. Jamani.
Mjomba.
Na mjomba.
Kumbe hutaki kuoa mjomba.
Ankolos, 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 ankolos.
Mpaka sasa hivi hutaki kuoa.
Echibolo tonya life, echibolo tonya, kolos, kolos. Mbrada mara tena.
Tungemsikiliza kwanza tujue shida ni nini. Huenda akatupa mwafaka yeye, tujue kilichomsibu.
Haya, sasa mjukuu wangu, naomba ujibu shangazi yako alivyouliza, ni kwa nini hutaki kuoa? Nani atakuwa na kuosha?
Ndugu zangu, baba, mjomba, babu pamoja na wadogo zangu, kaka. Kiukweli mimi pia sipendi kuwa na hali hii mnavyoona. Na nashukuru kwa wema wote mlionitendea. Siku zote mmekuwa nami, wapo walioniogesha, wapo walionipeleka msalani, wengine wamenilisha chakula, mdogo wangu Joshua alikuwa akinitembeza, ndio alikuwa macho yangu kila mara napoenda na kuwa naye. Mimi nadhani nisiwe mzungukaji sana, labda niweze kuwasimulia kilichonikuta mpaka leo mnaniona hivi. Hapo kidogo tutakuwa tunaelewana, lakini sio kwamba sipendi kuoa. Kuna jambo ambalo limenikuta mpaka leo nachukia wanawake wote. Mimi nadhani tungekuwa wasikivu niweze kuelezea historia yangu.
Sawa, tunakusikiliza.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Sawa, nipo hapa rafiki yako nakusikiliza.
Ndugu zangu, miaka 5 iliyopita nilienda zangu Dar es Salaam kutafuta maisha, na nilipofika huko kweli kwa kiasi nilifanikiwa, nikawa nimepata maisha. Nilisahau ndugu zangu, nilisahau wazazi wangu, nikanogewa na starehe. Ila siku moja nilipata funzo, sababu kulikuwa na rafiki yangu mmoja, Bwana Mudi. Mimi na rafiki yangu tulikuwa na tabia fulani za ajabu ajabu sana. Yaani Inamaanisha kwamba hakuna mdada alikuwa anatupita. Kila mdada tulikuwa tunaruka naye. Sasa katika hayo mambo yetu, siku moja mimi na rafiki yangu Mudi tulikutana na mdada mmoja wa Kimasai. Alikuwa amevalia mavazi ya Kimasai. Na kutokana na tamaa za hapa na pale tukajikuta tumevutiwa naye yule mdada. Kutokana na mimi na rafiki yangu tulikuwa ni watu wa ajabu sana. Mimi nikaenda nikakubaliana na yule dada kwamba nitampa 3000 kama atanikubalia ombi langu. Huku nikaja pembeni kuzungumza na Bwana Mudi. Sasa wakati tunazungumza yule dada alikuwa anatusikia. Ila sasa kwa kuwa mimi na rafiki yangu tulikuwa na ujinga ujinga na kuna lugha fulani tulikuwa tunaifahamu, lugha hiyo sio adimu sana, ni lugha ya Kichina. Nilikuwa nazungumza mimi na Mudi kwa lugha ya Kichina tukijua kwamba yule dada hatatuelewa. Baada ya kuzungumza na Mudi basi nikakubaliana na yule dada, tukaenda zetu nyumba ya wageni. Sasa baada ya kufika pale nyumba ya wageni, tumefika pale mimi na yule dada tumefanya kufanya ile tumemaliza. Kitendo tu cha kumaliza basi ile nataka kuondoka, yule dada akaniita. Alivyoniita akaniambia kwamba yote mliopanga na rafiki yako nimeyajua, nimesikia mwanzo mwisho, hamna cha 3000 wala nini. Hapo una plani ukamwite rafiki yako aje, yani mnapokezana. Kwa hiyo mimi niona kesi ndio sawa. Sasa leo nitakufunza adabu hiyo funzo kwa wengine kama wewe. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Sasa ghafla yule dada alibadilika kuwa bonge la joka la ajabu. Ndio hivyo. Na baada ya kuwa nyoka, sawa, kuna mwanga ambao ulitokea. Ule mwanga ukanimulika macho yangu. Na baada ya hapo sikuweza kuona tena mpaka leo hii tunavyozungumza. Na nilikuwa napiga tu makelele waje ndugu zangu, kama kuna majirani hapo waje. Ila huko nakumbuka kuwa nimemwacha nyuma Mudi. Waling'ang'ana sana kubomoa ule mlango, hatimaye walifanikiwa kubomoa. Kilichoendelea pale sikujua kama yule dada alikuwepo au alikuwa ameshapotea, maana tayari alikuwa ni jini. Sasa yule dada akawa ameondoka, nahisi akawa ameondoka na Mudi akanichukua na hatimaye sasa nilirejea nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa historia yangu ndugu zangu. Pole sana rafiki yangu. Asante sana.
Jamani, msiogope. Natumaini mtakuwa mmemsikia ndugu yenu na chanzo kilichosababisha hadi akawa kipofu mimi ndio niliyosababisha hadi akawa kipofu.
Allah! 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 Naona Yesu, naona. Kumbe yule jini umenifuata hadi huku eh? Ndugu zangu, nawaona,
Unaona?
Si umevaa miwani ya
Kweli unaona bwana? Anaona.
Itakuwa umejifunza na hiyo mwanzo na mwisho kwa wasichana wote.
Ndio jini.
Itakuwa umenielewa.
Hata ukitaka nikuwe nipo tayari, mimi nishajifunza. Amenenda.
Ndio ukome. Tabia ya kimalaya malaya uache, mtu ni wa mwanga.